Leo ni siku ya Jumanne tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hii ni Habari Tanzania. Serikali imeuagiza wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA kusitisha usajili wa bodi za udhamini hadi ukaguzi utakapofanyika ili tu kupata taarifa sahihi dhidi ya bodi hizo. Taarifa ya Ntevashima Edward inasomwa na Godfrey Kusolwa.
Kihistoria, Uislamu unaelezwa kuingia Tanzania mnamo karne ya 19 na kuanza kuenea. Na baadaye katikati mwa karne hiyo ya 19 wanashuhudiwa wamishonari wa Kristo wa kwanza kuingia, na ukawa ndio mwanzo wa dini hiyo kuanza kuenea. Kuanzia wakati huo, taasisi mbalimbali za kidini zikaanza kushika kasi na baadhi ya watu kuanza kutumia nafasi hiyo kujinufaisha. Hali hiyo inamkwaza Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe na kisha kutoa agizo kwa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini.
Kwa upande wa RITA tulisha waambia wasitishe usajili wa bodi za wadhamini hizi mpaka kwanza wafanye audit, kague vizuri nani yuko hai.
Baada ya Dr. Mwakyembe kutoa agizo la kusitisha zoezi la usajili wa bodi za udhamini, anagusia kasi ya ongezeko la taasisi na asasi za kiraia zikiwemo zile za dini.
Zipo asasi za kidini zinazokwenda RITA au zinakuja hapa RITA, wakala wa ufilisi, usajili na udhamini, wanakuja kuandikisha bodi zao za udhamini. Usajili ukipatikana tu wako mitaani kuendesha shughuli zao.
Waziri Mwakyembe mapema leo amekutana na wawakilishi wa taasisi za serikali zilizo na jukumu la kusajili asasi za kijamii na bodi za wadhamini kwa lengo la kujadili kuwepo kwa mfumo bora na utaratibu wa kusajili asasi hizo.
Asante sana Ntevashima Edward pamoja na Godfrey Kusolo. Tukiachana na habari hiyo, kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria imeuagiza uongozi wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF kusimamisha miradi yote mipya hadi kamati hiyo kwa kushirikiana na wizara itakapopitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Taarifa ya Ntevashima Edward ambaye ameshuhudia agizo hilo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Hofu ni hisia au hali ya mashaka na wasiwasi ambayo hujengeka ndani ya akili ya mtu kuhusu jambo fulani. Tayari hali hiyo imeikumba kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria mara baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii. Hofu hiyo inailazimu kamati hiyo kuagiza kusimamishwa kwa miradi yote mipya ya shirika hilo ambayo bado halijaingia mikataba kwa ajili ya utekelezaji wake.
Shirika hili la hifadhi la NSSF kusimamisha miradi mipya yote. Tunapozungumzia miradi mipya tunaacha ile miradi ambayo tayari imeshaingiwa mikataba na ambayo iko tayari kwenye process za ujenzi. Tumesema miradi mipya yote ambayo shirika lilikuwa linafikiria kuianza sasa kusimamisha mpaka kamati yetu ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana pia na wizara tutakapopitia na kukagua hesabu za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Kamati hiyo pia inaeleza kutoridhishwa na ujenzi wa jengo linalojengwa kwa ajili ya ofisi ya makamu wa rais na kutoa rai kwa serikali.
Tumemwagiza Mheshimiwa Waziri anayehusika na wizara husika kuhakikisha kwamba malipo yote ambayo yanapaswa kulipwa yasimame kwanza, wasifanye malipo yoyote. Tunafahamu kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria kwamba kiwango cha asilimia 10 kinapaswa kibaki kama mkataba unavyosema.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imeanza ukaguzi wa miradi ya serikali Machi 29 na kukamilisha zoezi hilo Aprili 4 mwaka huu.
Asante sana Jacqueline Kombe pamoja na Ntevashima Edward. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein leo hii amefungua rasmi baraza la 9 la wawakilishi. Taarifa kutoka studio inabainisha.
Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewateua Mohamed Aboud, Amina Ali, Molin Kastik, Balozi Ali Karume, Hamad Rashid Mohamed, Said Sud Said, Juma Khatib kuwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Uteuzi umekuja muda mfupi tu baada ya Dr. Shein kuzindua Baraza la 9 la Wawakilishi ambalo limetakiwa kufanya kazi kwa kuwatumikia wananchi.
Katika kipindi hiki Nitahakikisha kwamba Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma inafanya kazi zake ipasavyo ili viongozi wote waliotajwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma wanatangaza mali zao kwa mujibu wa sheria.
Na hii ndiyo kauli ya rais huyo wa Zanzibar juu ya uteuzi wa makamu wa kwanza wa rais.
Kwa kuzingatia msingi huo na kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha katiba cha 36 mabano 3, hakuna chama cha siasa ambacho kinakidhi masharti ya kustahiki kutoa makamu wa kwanza wa rais.
Waziri mwenye dhamana na Muungano January Makamba ametoa wito kwa jamii kuheshimu misingi ya katiba ya Zanzibar.
Kwa hiyo siamini kabisa kwamba kuna mtu atachukizwa kwa kitendo cha rais wa Zanzibar kuunda serikali ya Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar.
Baraza hilo la wawakilishi Zanzibar ambalo ni la 9 linaundwa na viongozi wengi wapya kutokea Chama cha Mapinduzi CCM.
Asante sana Asia Matona. Mtangazaji mwanzilishi wa kipindi cha Jahazi la Clouds FM, Captain Gardner G. Habash amerudi tena nyumbani leo hii, na huu ndio ujio wake uliokuwa kwa kifupi sana.
Family ni kubwa kusema ukweli, ambayo tulikuwa tukizungumza nayo sana kwenye Jahazi. Nafikiri pengine kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunamisiana on air, lakini tulikuwa pamoja tunapita mtaani. Kwa hiyo naomba niwape salamu alaikum ndugu zangu wana family wote wa Stereo Bar. Tuko pamoja sana kwenye Jahazi na tunaendelea pale pale tupoishia, ila safari hii season itakuwa ni bora zaidi, kubwa zaidi.
Naam. Yaani cha kufanya ni kwamba tunamwambia Bwana Shafii pamoja na uongozi mzima kwamba
Bwana. Salamu alaikum nyingine naitoa kwa ndugu zangu wote Tanga pale. Bwana Kuanzia mzee Habash na familia yote kwenda katika mitaa tofauti tofauti ya Tanga.
Bwana mzee bwana.
Nafikiri wakati tuko pamoja kwenye Jahazi tulipeleka fiesta ya kwanza kabisa pale.
Naam.
Na watu wakawa wamefaidi sana, mpaka leo bado inaendelea kuwepo na inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo salamu sana kwa watu wangu wa Tanga. Tutaendelea kuwa pamoja katika Jahazi.
Na mwaka huu nadhani katika safari ya Tanga inabidi twende sote.
Baba.
Sasa passport tukamwone mzee pale.
Karibu. Karibu.
Tupe salamu alaykum zake.
Twende tukale mkono wa tembo pale.
Mkono wa tembo.
Wanazi.
Sema mkono wa tembo.
Kwenye makanga. Tayari.
Mkono wa tembo inakuwaje?
Ndizi ya mkono wa tembo. Lugha si anaijua.
Nipe mkasa mkono wa tembo.
Ni aina fulani ya ndizi ipo sana Tanga. Na mapishi yake hupikwa sana kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo unapokuwa umepata mgeni rasmi ndio vyakula ambavyo unampikia pamoja na vitu kama pilau sijui nini nini, lakini mkono wa tembo una heshima yake pale Tanga.
Assalamu alaykum kwa mkono wa tembo pale Tanga.
Kwenye sanaa ya kuongea inabidi uwe wewe mwenyewe, wala usimwige mtu mwingine. Nyumbani ni nyumbani. Asante sana, karibu sana Gardner. Kama ilivyo kawaida, swaiba wako Mwewe yeye huwa anatembea hapa na pale kwa ajili ya kuangalia vitu vizuri, anapongeza, lakini vitu vibaya pia huwa anazungumza, lakini kwa nia moja tu ambayo ni nzuri, kuhakikisha kwamba vinarekebishwa, alafu tunaendelea pamoja. Leo jicho la Mwewe liko wapi? Karibu.
Mwewe bado anahangaika na ubovu wa barabara jijini Dar es Salaam, sababu msimu huu wa mvua shida ndiyo hujionyesha wazi wazi, hazina kificho hata kidogo. Baada ya Mwewe jana kuwaonyesha utelezi kule Goba Mashuka, leo amepiga jicho lake barabara ya Kachube iliyoko Kijitonyama na hii barabara ya Meeda Sinza hapo. Ndugu zangu, magari yanapata shida kwenye barabara hizi. Hebu oneni tabu hiyo. Hivi wahusika hamuoni kuwa barabara kama hizi zinahitaji angalau kuwekewa kifusi tu? Kama bajeti za ujenzi wa lami kwenye barabara hizi bado, basi ni kwa nini msijaze angalau kifusi? Ndiyo, wekeni angalau kifusi ili mashimo haya yanayowasumbua watumiaji wa barabara hizi yapungue. Kuyaachia mashimo kama haya kwenye barabara hizi bila hatua zozote, wahusika mnakosea. Hii ni kero kubwa. Barabara ya Kachube na Meeda ni barabara tegemezi sana, wenye magari wanazitumia sana, zipo mjini hizi. Hebu fanyeni mpango wa matengenezo jamani, ya dharura tu, ili kuondoa manunguniko ya watumiaji wa barabara hizi. Mwewe amewaonyesha tu, halafu anaruka zake. Ui.
Kachube Na Meeda. Huo ndio mwisho wa habari Tanzania. Muda si mrefu sana tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.